Wivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa.
Yes, please.
Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba.
Weki, weki. Mama.
Bas.
Hata wewe mwanangu, amka kumekucha.
Hi. Kata simu.
Brrrr, kumekucha na wewe bado unalala.
Yes. Na Off Radar iko on sana.
Lazima kwanza upigwe yale miesha ndio uweze kuamka.
Jakula.
Unalala namna gani watu wakiwa wanatafuta pesa?
Yes, please.
Halo.
Mzee.
Yes, Belis.
Umekuwaje mzee weekend?
Nimekaa sawa, unaonaje?
Tena umeka town.
Nimetoka leo kupigwa masaji ya roho.
Ai.
Nimecheza na mwili. Iko sawa kabisa. Weekend imekuwa mambo iko sawa kabisa.
So kila kitu imesimama. Weekend imekuwa safi kabisa.
Tuko ndani ya Off Radar na mzee Boga.
Na Sosoria.
Yes, na mambo imechemka kabisa hapa.
It's a new episode. New episode.
A new Monday.
New Monday. Leo hii wiki tutatembea kama antelope. Hii wiki ni hapa.
Tunawapeleka mbio kabisa.
Kama risasi. Mzee, mambo imekuwa mingi weekend.
Mambo imekuwa best in the world.
Lakini mimi nimekuwa nikifurahia pia weekend, nimekuwa na masherehe nyingi.
Naona umechangamuka huko, sijui umeshinda makesi mambo nini.
Ma divorce imeisha.
Aha.
Sasa mimi niko through, ushapewa through pass.
Sasa ni kazi kwako.
Kazi kwangu burudani kwenyu.
Yes.
Kazi kwangu burudani.
Burudani kwetu.
Yes, I believe.
Yes, belize.
Sasa hii mambo mengine hata msiongee sana.
Abana mpaka tuongee.
Kuanzia sasa hii mnifanye tu, mnipige tu shuven.
Tukushufe tena.
Mnishuventel. Alafu muone vile sinema nitaileta. Pull.
Sisi tuko sawa. Pulo proje.
Nitawaletea kipulo braje. Lakini bro nasikia safi.
Najua mwanza kutuvalia paka vest.
Unaona mpaka sasa inavaa vest
Tunakuja kibichi boy Nairobi.
na hii weather ya leo vile imekaa mbaya.
Inakula leo nasikia mvua imenyesha vizuri, nyasi zangu zilikuwa zimeanza kukauka.
Si ndio tola?
Lakini naona Mungu ametukumbuka kidogo, katutemea mate kidogo.
Yes, believe. Akatutemea ile kidogo akasema acha nibariki watu.
Bariki watoto wangu, bariki Kenya kabisa.
Na imenyesha karibu kila place Nairobi kabisa.
Si karibu karibu.
Wameniita watu wa nyumbani.
Oh, wamekuita ita nyumbani, watu wa nyumbani.
Tafadhali, tafadhali nisameni.
Hujawatumia M-Pesa siku nyingi, mpaka ucheze na hiyo watu daka.
Nisameni.
Yes, please.
Yes, mzee. Sasa yes, mzee.
Mambo imekaa vizuri sasa. Unajua leo tumeshinda na amani. Kwa sababu leo rais alikuwa na pale mkutano na cabinet secretaries karibu wote ma CS wa zamani wale wanataka kuondoka saa hii. Na amepanga panga mambo, ametupilia mbali ile mambo ya watu walikuwa wanapanda ile GMO. Unajua, eh?
Yes.
Ni tango nini, genetically modified what?
Hizo mavitu ambazo si original. Yes man.
Sasa ile wametupilia mbali watu wapande kwa sababu njaa tukiganga. Usikie hiyo wimbo inasema aje?
Amka.
Amka kumekucha tuende tukalime kwa sababu hii mambo ya njaa ndio inaleta hii mabei ya vitu kupaa.
Chukua jembe. Kupanda.
Sasa tumeshinda na amani jana. Mzee Riggy G pale pia aliongelesha nchi kidogo, akajitambulisha na akasema vile kuko, na tumesikia ameaward ule msichana.
Alibonga kidogo. Ule msichana alikaa na REG.
Lakini kabla siku hujaikula kisogo, iko tena wazimu wamefufuka saa hii pa kutoka Uganda.
Yes, believe. Ule hata kabla hujaendelea mzee.
Kuja hapa wewe kijana wa Museveni. Unaitwa nani ule kijana? Ni Muhoozi.
Ati Muhoozi.
Muhoozi kuja hapa. Wacha nimuite na lugha yao ndio aweze, wacha nimuite kidogo na lugha yao ila anaweza kuelewa ndio ajue tunampigia nini.
Muhoozi kitu gani? Yes, oh, mbongele. Yes. Yes, mzee.
Jangu wano.
Jangwano.
Jangu wano Muhoozi, jangu. Soko we bake wano wansi. Jangu wano.
Hey.
Tula wano Muhoozi. Soko ulire ku masasi. Ago bagayita masasi neyo Nairobi neyo Kampala. Ago masasi ga Muhoozi. Osobola tugamba otya nti n'osobola kuwamba nsi yaffe?
Hey, mzee umemalizia.
Ngoja nimuexplain kidogo na Kiganda.
Yes, mzee.
Otugamba otya nti n'osobola kuwamba e Nairobi mu wiiki 2 zokka?
Wiki mbili soka, yani wiki mbili.
Ewiiki 2 tezisobola kutukwata. Kubanga wano Nairobi amajasi ge tulina. Bwe tusindika amajasi aga muntu nga abantu nga 7 eyo Kampala, buli omu akuba alya mboko kuba kumakya paka kawungeezi.
Mzee umeenda?
Yani namwambia huko Uganda wanajeshi wetu tukituma tu 7.
Yes. Hata wasitumie wanajeshi.
Ngoja kwanza nimuexplain alafu tumlete.
Yes.
Nikituma wanajeshi wa Kenya 7 Kampala watu wanakula viboko kutoka asubuhi mpaka jioni.
The whole day.
Viboko 7 tu.
Ali wangapi? KDF wangapi?
7.
7.
Sasa nyinyi Uganda, it is not sisi watu wa Uganda. Unajua mimi nilisoma Uganda.
Yes.
Niko na history na Uganda. Uganda kulingana na vile mimi nawajua, nyinyi si watu wa kutumia wanajeshi.
Yes. Abana.
Tunawatumia
Shembeteng.
Hapana.
Tunatumia wale vijana wa Shambeteng.
Hao watawa confuse. Hao kwanza tunawatumia drone ngapi?
Drone mbili.
Unajua wale hawana hii vitu ya kupita juu ya hewa, hii jet fighter hawana hiyo jet.
Niliona wanatumia bunduki zingine refu bro.
Wako na zile bunduki za mawatchman za zamani. Wala tukiwatumia tu drone tatu, kila mtu anahama hiyo nchi.
Tatu.
Sasa wacha niwaambie wale watu wa kudeal na hiyo nchi. Muhoozi, General Muhoozi, let me explain to you how we deal with your military.
Yes. Yes.
With your army, you said you and your army will take 2 weeks to take Nairobi.
At in two. Okay.
Let me explain to you the people first we send to you to test if you can handle the military we have in Nairobi.
Yes. Yes. Yes, mzee.
Mi naona Muhoozi tumutumie Mungiki na kisungusungu iko wale wa kisungusungu.
Yes.
Chinkoro.
Echingoro.
Chinkoro ya kutoka pale Kisii.
Yes, mzee.
Tukitumia Muhoozi hawa tu na wale wa Kalenjin wale wanarusha ile mshale ya sumu.
Finish. Ile ya kupiga ile ango.
Na ingine ndo ntorobo ya Maasai.
Kwisha.
Ntorobo.
Yes.
Na ingine wanaitwa aje? Wale wa Mombasa wale wananyonyaga wa mama vile vitu mango dhita usiku. Wanaitangwa nani wale wa Mombasa?
Wale wanakuja kama upepo.
Wanaitangwa aje? Wakali kwanza.
Kwali kwanza.
Wakali kwanza. Tukituma hawa tu Uganda.
Na ngoroko.
Ile na shembe tizo.
Na ngoroko. Ile hii side nyingine ya Pokot. Finish.
Kama mimi niwaulize swali, wanaweza vuruga hiyo nchi yenu kwanza shembe teng wa kuchukua masimu ya kila mtu na nini imeisha.
Kila mtu communication kwanza imeisha. Yes.
Sasa before to deal na nyinyi na mambo ya kabla na tutume NYS, kabla tuwatumie NYS, unajua NYS wako na uniform wana coordinate.
Yes.
Hawa tumewatumia kwanza hawaelewani kwanza,
Ni kwa koroga tu ni
ile distraction itakuwa Uganda kabla tena mu regain consciousness itawachukua kama 3-4 months ku regain akili irudi pale.
Yes, mzee. Na hatujatumia KDF.
Bado KDF ni mwisho huko, bado huko ni tuna deal sasa na NYS hao wa majembe na mivijiko wakuje huko tena walime watu nini nini, ndio tutume tena scouts kwa mashule na nini, tuwapige wawachanganye kabla tutume sasa police reservist, ndio tukuje sasa tutume AP, alafu tukimaliza na AP tuwatumie sasa, hapana, huko umeruka, tuwatumie traffic police.
Yes, mzee. Wapige watu. Yeye anaongea mambo ya 2 weeks. Ha. Mama yangu. GS. Yes. Washike kwanza watu mateka huko. Wale wanajaribu
Shika huyu, shika ule nani, alafu tutume DCI.
bas.
Tukimaliza DCI mkiwezana sasa, yani hiyo ni kuleta hii nini na nini.
Wachunguze. DCI ya kuwachunguza. Yes, mzee.
Turudi tena tuwatumie kikosi inaitwa fanya fujo uone.
Uone mama.
GSU ni kama swara. Shika huyu, kata ule, unasikia tu mambo ichemuke.
Hey.
Kabla
Ukileta unapigwa kotola.
tufike sasa tunawatumia sasa eti KDF wacheze chini na Air Force wacheze juu.
Kwisha.
Alafu tuingie na Marine pale Migingo. Tumewamaliza hiyo nchi yenu sasa. Vile mimi naona mnaendelea kutusumbua, mnaweza tufanya tukasirike tuchukue mpaka Central Africa.
Saa hii. Iko sasa si ndio kusema.
Si alo. Oh, umesikiaje hiyo sinema vile nimeipanga?
Mwambie aende hivi. Aende aone ile show ya Madaraka ile kina nani walikuwa na
Muulize aende angalie movie inaitwa The Last King of Scotland.
Yes, mzee.
Ule mzee alitangulia baba yake anaitwa Idi Amin Dada. Alisema namna gani? Alisema Naivasha ni kwao, sijui nini.
Kwake.
Ile mambo alijisikilizia kwa masikio yake.
Mwambie alikuwa anaona vumbi.
Alisikia hiyo vitu ni kama hiyo vitu imechemuka. Jamaa alienda kusimamia Uganda, Tanzania huko alienda kupandia ndege huko Tanzania. Si aulize tu Idi Amin kuliendaje?
Asome historia.
Usisahau haraka.
We usisahau kama ngiri, usikie wadhogo.
Usijisahau. Usikuwe tena mambo ya kula wadho Muhoozi.
Usikule wadhogo Muhoozi ukasahau vitu za maana
Unajua Waganda ni watu wetu, tunawapenda, tunafanya biashara nao, lakini usilete hiyo mambo.
ya biashara.
Usio.
Ati wiki mbili upige Nairobi wiki mbili.
Oh, unajua Nairobi ni wapi?
Wewe unajua Nairobi ni capital city ya Africa.
Hello.
Unajua hapo ndio capital city ya Africa.
Mimi nishtua sana, lakini naona ni comedy, lakini sisi pia tunaimletea kama comedy. Ngoja nimlete na ile lugha ya nyumbani ndio wengine pia wananchi wake waelewe.
Yes, mzee.
Nze ndaba uziletanga comedy.
Yeah.
General Muhoozi otulete comedy.
Yes.
Naffe wano tuzyagala nnyo zi comedy z'e Kampala. Tugenda bawa comedy mu Luganda okuva e Nairobi.
Ochitegera.
Yes, mzee.
Ah, sasa sisi ndo tunakula hapa Nairobi.
Sisi ndio manyota.
Yes, sasa sisi tukikwambia ile mambo inaendelea hii town yetu. Sisi hapa ndio capital city ya Africa.
Hapa sisi ndio tunakula.
Sisi paka tunapita juu ya hewa. Nyinyi mkitafuta barabara zile zimekulwa na panya huko,
Sisi tunalamba express.
zimeumwa na panya huko pande ile ya sijui wapi, sijui Lugogo, sijui Luenza, sijui pale Sikololo, sijui nini.
Ati mavumbi. Bana. Ati kapa kabalagala.
Hapa tuna sijui Kabalagalagaba, chigenda chikwata kwata mbwana wa mabega.
Yes.
Zino emaso zetulia zino teziriko. Hiyo mambo yenu kabla mufikirie, sisi tunapita kitu expressway kutoka airport mpaka Westlands.
Yes. Shh. Express. Yes, mzee.
Hapo hata ujui. Tunacheza na 7 minutes.
Ati amesema ati akipiga Nairobi.
Hata ajui pahali mzuri ya kukaa. Iko pahali inaitwa Karen, iko Muthaiga ya Wadosi, iko Muthaiga hii yetu, iko Runda.
Yes. Yes. Yes.
Wachana hiyo Westlands huko ni madisco tumeweka tu. Obo yagara kuja ku disco.
Yes.
Anataka kuja disco. Kama ni disco ndio tunamtuma huko Westlands.
Nani alimwambia Muhoozi Westland kuna mahali ya kukaa kabisa?
Hakuna huko, ploti ziliisha, ni malls na ma shopping center.
Yes, mzee.
Yes, please.
Yaani atulie. Ati river sasa sijui ati
Atulia kabisa. Oh, wako na embassy yao ile ka consul.
Oh, ndio maana anajua hapo.
Wanasema Riverside, unajua labda ikuja pale disco anaingiaga kulala hapo.
Analala hapo. Ndio maana anajua tu hiyo place mbili.
Kama pesa, kama hakubeba pesa ya lodging.
Sasa Muhoozi
Yes, tumemexplainia kesho kama ataleta tena ingine kabla ajibiwe na mzee wetu President Republica His Excellency Ruto.
nitamuonyesha vile kunaenda. Yes, mzee.
Wacha mimi nicheze na yeye.
Yes, mzee. Lakini mzee, mambo imekuwa mingi.
Mambo iko best in the world.
Kuna story niliona mahali, ni kama hii story ni kidogo inaleta mshike mshike.
Yes, please. Yes, please.
Mimi sijui mzee unaichukuliaje hii? Imagine mzee,
Weka vitu, kuweka kadi juu ya meza. Wacha kuleta kata kona mingi.
kuna single.
Why are you beating around the bush like a thief?
Okay.
Weka vitu direct.
Ndio hii mambo mzee. Wewe unaweza kubaliana na hii mambo ya single mothers kwenda kulewa na watoto wao?
Eh?
Sasa unajua sasa single mothers amebaki na maybe msichana ama kijana yake.
Single mothers? Ma single mothers wengi wameharibu watoto wao kwa sababu ya kuonyesha wanaweza zunguka na wanaume. Wanaurudi nyumbani vile unataka. Mama pia analeta boyfriend kwa nyumba.
Yeah.
Mambo mengi.
Sasa
Yes, please.
wanatoka kama ni boys, wanatoka na mama yake wanaenda club, wanakuja kama pale Kasavera,
Mama anashika pande hii na angodhita, na kijana naye anashika pande hii angodhita.
kijana anashikwa na angodhiti. Alafu wanaekania shot kabisa.
Hapana, hiyo biashara bado tuwezi fanya.
Ati cheers.
Hiyo siwezi kufanya mimi na mama yangu. Hiyo hapana, hata kama yes, please.
Sasa hiyo maneno ai wa mama, mimi hata nashangaa na hiyo story kwa sababu tabia za piga kwanza ango.
Wale wa mama wanafanya hizo tabia, kwanza tuwapige kwanza angodhita. Pumbavu.
Mimi nikisikia
Hawa hata hiyo tumeenda sana, hawa ni wangotolia. Bombo.
sasa unachukuaje mtoto wako ati mnaenda kulewa na yeye kwa club moja, ati mnaanza kukunywa pombe, sijui ati una bubble hapa, ati unarombosea mzee fulani, ati kwa sababu tu wewe ni single mother.
How? Hapana, hiyo hapana, hiyo bado.
Single mother ma.
Single mother does not give you that passport. It is not yet being given.
Yes.
That visa we don't have.
Actually unafaa ucheze sasa kama single mom.
Unafaa sasa wewe unafaa uplay two parts, a mother and a father.
Exactly. Yes man.
Yeah man, you have to be wise.
Si ati sasa, yes, si ati sasa of course, okay, kuna hiyo ubeshte mtakuwa mmecreate, lakini unajua ndio inafikanga mahali unapata mpaka huo single mother anaanza kuchenjiwa hata na daughter.
Yes, please. Yes. Anavunjia mtoto wake heshima.
Hata mtoto anavunjia pia mama heshima.
Hapana, heshima ni two way traffic mzee. Mama anafaa heshimu mtoto wake, ndio mtoto alearn kutoka kwa mama what is respect, ndio amweze kumheshimu, kwa sababu mtoto alikuja dunia baada ya mama.
Yes.
Kwa hivyo heshima inatoka kwa ile roots.
Mama ndiye anafaa kuonyesha example.
Ni kama miti, miti inatokaga kwa nini?
Yes. Inatoka pale kwa roots pale.
Inatoka kwa roots ndio inapanda miti. Kwa hivyo miti ni mtoto, mama ni roots, ndio inafaa ifunze nani?
Yes.
Kwa hivyo unaheshimu mtoto wako, iko vile unajihandle, ndio mtoto anaweza kujihandle hivyo to the world.
Funze mtoto. Yes. Kabisa. Sasa huwezi enda kulewa na mtoto na uexpect ati mtoto a respect.
Yes, please. Haiwezekani.
Lazima atakuchenjia.
Utaleta kitu disrespect.
Respect.
Alafu sasa hapo ndio mambo utachemka kwa nyumba, utasikia paka kujitia vitanzi na mambo yote.
So hiyo sasa ndio utasikia mama anataka kunyimeza dawa no.
Alafu sasa hiyo ndio generation sasa itafanyika, kutakuwa na a lot of single people in the world.
Yes.
Kwa sababu ya nini? People cannot have manners in the same house. Mmoja paka atoke.
Moja lazima atoke.
Alafu anaambiwa you can do whatever you want but you have to forget and remember. Forget and remember that you cannot do in this world.
Yes man.
No man is an island. Yes, alafu at the same time you are a product of two people, not one person.
Yes. Yes, lazima ukae hivyo, lazima uelewe hiyo.
Ulizaliwa na mama na baba, lakini kama baba alikuwa pumbavu,
Na baba akapiga kiuno. Ungetoka.
ukasumbuana na mama akabaki na wewe, ama ukabaki na baba kwa sababu labda mmoja alikuwa mpumbavu, Bas inabidi sasa wewe ujikakamue ili usikuwe kama ule mpumbavu alikuacha, either mama ama baba, uendeleshe kizazi kwa sababu you have to be in a union.
Yes. Yes. Kweli.
Ndio mambo ichemuke kabisa.
Ndio mambo ikae town kabisa.
Yes, Belize.
So hiyo mambo ndio niliona kwa mtandao, nikasema lazima niongelee kwa sababu pia mimi siwezi kubali kukaa na mtoto wangu kwa klabu hata kama tuko generation tofauti.
Yes, Belize. Mimi labda tukae si kwa club, tunaweza kaa tukapiga drink na mtoto wangu tukihave a very candid conversation, lakini sio kwenda kwa disco ati mimi napigiwa pale twerking, mtoto wangu pia anapigiwa pale twerking, ama ana twerk pale la mimi natwerkiwa pale.
Yes. Yes man. Twaki habana. Habana.
Hiyo biashara huwezi nisikia. Kwanza mimi nikikuwa na dance Westlands, mtoto wangu acheze Machakos. Halo.
Kama stima.
Nikichezea pale Ngong Road, mtoto acheze Thika.
Ngong Road. Hai!
Tusijaribu kukutana disco moja.
Yaani tusijaribu kucollide mahali.
Wewe.
So watu wote wanafanya hii tabia, tena wapige ngotolia.
Yes, please.
Shimo.
Producer, unaonaje mambo iko aje?
Shimo.
Mambo iko best in the world.
Tena mzee, napenda pia vile Riggy G ana support talanta.
Yes, please.
Ana appreciate vile vijana wanafanya mambo.
Pigia mzee Riggy G makofi.
Ni poa sana. Amekuwa ana engage sana na
Mimi napenda yani vile nchi yetu imefika pahali tunaendelea kukua kama wazungu, yani tunakuwa more vibrant vibe, more of what can you do for the country rather than what can you take.
Yes, yes.
Unajua kuna wale walikuwa wanataka tuwapigie masaluti mpaka usiku tukilala.
Paka unapiga paka unalala.
Tulikuwa tumeabudu watu wengi nchi kwa sababu mpaka uweke hizi majina mingi ya kuboost juu injini ya general sijui nini.
Ndio nini?
Mzee amesema ita mimi Riggy G ndio mambo ikuwe rahisi.
Sai Riggy G na nitaitika. Na nitaitika. Kwanza anasema hiyo jina ni melodious.
Sasa alafu inaleta hii, anakuja akiwa boys.
Anakuja sasa akiwa whole.
Anakuja akiwa baby boy.
Yes man. Yes, hata wakabia.
Hata nguvu inakuwa mingi pale.
Hey, unaona vile siku hizi anaingia gym? Anasema tu shik.
Alisema 3 months akuja kama mimi.
Aya.
Hii mambo ya kunona nona hii si mzuri.
Hapana.
Wewe unaonesha mdosi mmoja, ule mdosi kabisa amenona kijinga kijinga.
Hakuna.
Wanasema if you cannot manage your body that you deal with. Unajua body huwezi wacha nyumbani ama huwezi achia mtu. It is something unashindaga na if you cannot manage this thing, what else can you manage?
Inakufuata. Hakuna ndugu yangu. Ni unadhokwa.
Ndio hiyo sasa. Sasa unaona mzee amesema anaingia gym, manage mwili ili aweze kutumikia nchi vizuri.
Ndio mambo ikae town.
Na amekubali mambo ya creative kabisa.
Ah, mazee ananibamba. So sasa hii mzee
Ananimaliza na angle zote.
amesema mpaka atawadi ule msichana na kijana.
Kama ningekuwa
Yaani atawapiga mambo ikae sawa.
Yes, Belize.
Ndio tu unajua sasa watu wakiendelea kuawadio pia inapatia watu morale ya kuendelea ku create new things.
Usanii ni sanaa.
Yaani inaendelea sasa, sanaa sasa inaendelea kufunguka.
Inapanuka.
Si mambo ya Eric Omondi kusema oh sijui wasanii wafanyi kazi.
Inakaa vizuri. Sasa unataja taja mtoto mdogo, tukiongelea mtu kama Riggy G, wewe naye hata wewe.
Unajua ananikasirisha.
Unalinganisha usiku na mchana.
Hebu piga Eric Omondi risasi moja makendele. Piga moja makendele.
Mungu wako, mambo imechemuka.
Wewe kaka.
Umejuaje?
Si mimi mjanja. Unajua unajua?
Mambo iko best.
Yes mzee.
Hello, Belize.
Yes mzee.
Producer anaanguka amelala chini ya viti maneno.
Lakini sa unajua amevaa wig eh?
Yeah, nani?
Si Eric.
Tena unarudisha mtu kwa topic ya didi tawe.
Hapana, wacha nimuongelee.
Wewe unanisumbua.
Mbona anavaa wig? Amesema anavaa wig sasa.
No, please.
Amevaa Thong Nation. Akapiga ile inaitwa Rinda One. Ile inaka ile pande moja inakaa fish, inaitwa fish ile mermaid. Inaitwa mermaid ama inaitwa sasa alimsia amepiga hizo zote already.
Mermaid. Amevaa hiyo?
Akaona amempatia attention anataka. Sasa ametoka sasa kwa hapa downtown. Sasa amekuja sasa kwa kichwa sasa. Sasa amepiga wig yake moja ya white.
Mimi sitaki mambo mingi.
Yes.
Mimi naomba tu producer niondoe hapa kwa sababu Muhindi kulingana vile tulielewana, mshahara alikuwa waongeze hii wiki na sioni vitu kwa account.
Yes mzee. Yes. Anatuambia tu.
Ati, making noise.
Sasa mzee.
Huwa hii vitu tafadhali mzee, mimi naomba tu muendelee kusubscribe hapa ndio tukae town pamoja kwenye Off Radar ya Bugara Sosoria.
Yes, Off Radar. Yes, hii wiki tutawakimbiza kama stima.
Na tunataka tena tuwaambie kuna segment zingine zinakuja kulodiwa hapa. Tuko na ma DJ wanataka kuingia kazi.
Yes. Hata leo kuna watu wamenitumia ma message nyingi sana mzee. Wanasema wako na new segment wanataka tulete.
Walete hiyo mavijana wenye wako na ideas zenye zinakula kileo na wenye wanaleta habari za mitaani pia tunawatafuta.
Yes mzee.
Na tunataka kuwapea kazi ili tuweze kukula town sisi wote tukae. Hakuna mtu anataka kuhama town.
Hapana.
Tunaongeza tu territory na hii fridge ikae vitu iko imeuma.
Ndio ikae hivi.
Halo. Kwa hivyo wewe mwenye uko nyumbani hapo subscribe hapa.
Yes mzee.
Na kama uko kwa disco subscribe. Kama uko matatu subscribe.
Na kama kuna kitu unataka tuongeze? Na kama kuna kitu unataka
Alafu kuna mtu anataka kutumia salamu.
tuma salamu kama najua ni Mluya.
Salamu, napenda salamu.
Tuma salamu.
Napenda salamu. Iko jamaa yangu moja anaitwa Victor.
Kutoka pale Ikolomani.
Yes, mzee.
Nimesema wapi?
Ikolomani.
Amesema mzee ukinitaja leo mama amekubali niguze kidney.
Yes.
Siniuliza kupitia wapi? Kwa sababu hata mimi sijui, aliniambia tu hivyo.
Yes, mzee. Ango itakuwa ni vita.
Ni Vita. Victor wa Ikolomani leo ndio ana special, ndio anakula leo.
Leo ndio akusema.
Best the one.
Big up on yourself. Man from Ikolomania.
One more time. Boom.
Yes man. Na kesho pia nitawatolea ngoma.
Yes. Oh, mzee anataka kuwatolea ngoma.
Dedication. Dedication moja. Unajua mapenzi imenikula. Mzee, sijui sasa nitafanya nini.
Bas, uko mgonjwa, atakupeleka hospitali, hiyo vitu si mzuri.
Yes, mapenzi imenikula kabisa. Sasa nataka nitolee mama dedication. Kwa hivyo kesho pale watu YouTube Dufla Diligon TV pale.
Subscribe pia hapo na msikize huyu msanii wangu mdogo na mjaribu kumsign lakini asainiki. Ni mgumu, karatasi anabadilisha kila saa hivi.
Hapana.
Na change change topic, nikimwambia kuja ukule karatasi anasema ati kesho kalamu ni kama imepotea. Kesho kutwa oh niko na homa siwezi angalia.
Yes.
Akikuja tena galubini yangu kidogo kidogo anakula ati amekunywa hawezi sign tena, hawezi fanyiwa vile mlifanyia soko mkamnyang'anya Nairobi County.
Kidogo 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 ati nimekuja drink cola. Siwezi sign mambo. Mwenye msonko. Yes.
Anasumbua. Huwa show mzee, tutakuja kesho kukaa na hawa watu vizuri.
Asanteni sana manze, big up on yourself.
Yes, please.
Applause to them.
All right.